Vijana viva! Viva vijana viva! Aluta! Aluta! Wataweza kweli kushindana nasi? Samia kiboko yao, CCM kiboko yao, vijana ndo hatari yao. Asante. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru. Ndugu mgeni rasmi, vijana tusikilizane kidogo. Tajiri ya Rogwi. Ndugu mgeni rasmi, ndugu John Mongella, naibu katibu mkuu wa CCM Bara, lakini kakaangu na ndugu yangu Issa Gavu, katibu wa NEC Organization, ndugu Amos Makalla, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, ndugu yangu katibu mkuu mwenzangu wa jumuiya, ndugu Ally Hapi, katibu mkuu wa jumuiya yetu ya wazazi, baba mlezi wa wana, ndugu Mtemvu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pamoja nawe kamati yako nzima ya siasa ikiwemo na katibu wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Natambua uwepo wa baba yangu wa Ukae, ndugu yetu Gaddafi Mnek, lakini kipekee kabisa nitambua uwepo wa wenye viti wote wa wilaya zote za CCM ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wenu wote, viongozi wote wa jumuiya, lakini pia wa chama. Nimefurahi hapa ndani wakati tunaendelea wameingia zao la UVCCM, ma-DC, wakuu wa wilaya wa Kigamboni na Ubungo. Vijana oye! Wakuu wetu wa wilaya hoye! Lakini ndugu mgeni rasmi, mimi nimewahi kutumikia mkoa wa Dar es Salaam kama mkuu wa wilaya ya Temeke. Temeke ndio chimbo la Dar es Salaam. Nimefurahi kwenye hadhara hii nimekutana na ndugu yangu mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, ndugu yangu Mtinika, pamoja na wastahiki meya wote wa mkoa wa manispaa zote ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini zaidi nimefurahi nimekutana tena na wazee wangu wa Dar es Salaam, Mzee Mbonde na Mzee Tulia, na wazee wote hawa wametulia sana, na tunasema uzee ni dawa, na tuna imani tumesimama mpaka leo hii kwenye nafasi zote kwa sababu wazee hawa wanatuombea dua, wanatushauri, wanatulea. Wazee oye! Wazee safi! Lakini ndugu mgeni rasmi, kipekee nimefarijika sana kwenye umma huu tunao vijana wa bodaboda. Vijana wa bodaboda oye! Lakini pia tunao vijana wa machinga. Vijana wa machinga oye! Hawa ni vijana wa Amos Makalla bwana. Aliwalea na sisi tukiwa pamoja naye tukihudumu kwenye serikali ya Dar es Salaam, tulifanya kazi nzuri ya kuwapanga na kuwapa heshima makundi mbalimbali chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa nitambue uwepo wa wanawake wote waliokuja hapa. Wanawake oye! Namwona katibu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, naona maafisa wa ofisi ndogo ya UWT Taifa Dar es Salaam. Kwa kweli nimefurahi sana na nyinyi tumeweza kuungana hapa na kujumuika kwenye mapokezi haya mahususi ya kuikaribisha secretariat mpya ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tambua uwepo waheshimiwa madiwani wa viti maalum, madiwani wa kata, viongozi wote waandamizi, ndugu waandishi wa habari, lakini mwisho sio kwa umuhimu, vijana wote kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, vijana wote wa hamasa. Hamasa oye! Hamasa mpo? Namwona ndugu yangu Zungu. Zungu leo hujajichora Zungu.
Mgeni rasmi, vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunasema hamasa ndio damu inayosukuma oxygen ndani ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vijana hamasa, hongereni sana kwa kazi nzuri na njema mnaifanya, na tunajua mnajitolea kweli kweli kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Habarini za asubuhi. Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo zangu mambo vipi? Mambo vipi? Ndugu mgeni rasmi, hii ndo CCM. CCM bwana, kila saa tuna furaha, tuna raha kwa sababu tunaishi kama familia moja. Awali ya yote ndugu zangu, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa pumzi ya uhai, lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akatupa afya iliyotupa nguvu, ambayo vyote hivi vimetuwezesha kuweza kufika siku ya leo. Lakini kipekee kabisa, ndugu mgeni rasmi, ndugu yetu baba yetu John Mongella, naibu katibu mkuu CCM Bara, kwa unyenyekevu mkubwa sana nitumie fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Amir Jeshi Mkuu, Chifu Hangaya, mlezi wa wana, Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja naye makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Serikali ya Mapinduzi. Lakini pamoja naye makamu mwenyekiti wa CCM Bara, Comrade Kinana, kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM Taifa, kwa kunipa heshima kubwa sana ambayo sikuwahi kuota kwenye maisha yangu, kunipa nafasi ya ukatibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini uteuzi huu, ndugu mgeni rasmi, umenipa fursa ya kuweka historia ndani ya jumuiya yetu, ndani ya taasisi yetu ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya utendaji mkuu wa jumuiya yetu ya katibu mkuu wa Umoja wa Vijana CCM. Lakini hivi karibuni, ndugu mgeni rasmi, nilikuwa kwenye viwanja hivi, tulifanya shughuli kubwa, lakini nilikuwa hapa kama katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa CCM Tanzania. Kwa hiyo CCM imenipa nafasi ya kuweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM. Lakini ndugu mgeni rasmi, kwa sababu wewe una uzoefu mkubwa sana ndani ya chama, kama nimekosea unaweza kunirekebisha. Na mtendaji pekee aliyetumikia jumuiya mbili Chama cha Mapinduzi, kwa maana jumuiya ya wanawake na jumuiya ya vijana. Imani iliyowekwa kwangu ni kubwa sana. Lakini kama nilivyosema nilipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa UWT, kwamba sisimami hapa kama Jokate Urban Mwegelo, nasimama hapa kwa niaba ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kuendelea kuwa na imani kubwa kwa kundi hili kubwa la vijana wa kike na wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, naomba kwa heshima na taadhima nilete salamu mahususi kwa wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini hususan kwa kundi la vijana wa CCM Dar es Salaam na vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam, Lakini kwa sababu tuko na vyombo vya habari, basi salamu hizi ziwaangukie vijana wote na Watanzania wote popote walipo. Na waletea salamu za upendo, umoja na mshikamano kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Kawaida Muhammad. Anawasalimia sana, anawapenda sana. Lakini pamoja naye makamu mwenyekiti wetu Comrade Rehema Sombi anawasalimia sana, anawapenda sana na anawashukuru vijana wote kwa kuendelea kuunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayo Hussein Ali Mwinyi. Ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie vijana hawa wako timamu, vijana hawa wanajitambua, na tunatambua nafasi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kama walinzi wa viongozi wetu wote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa zaidi, tunatambua nafasi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kama kura wa Chama cha Mapinduzi. Lakini hatuishii kusaka kura, tunalinda kura zote za Chama cha Mapinduzi. Naambiwa hapa waulize Kimbinji habari wameipata. Sasa tunatuma nyingine kwa wapenzi watazamaji wanaotazama vijana wa Chama cha Mapinduzi wakisubiri wakosee. Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutakosea na hatutafanya makosa. Naomba nirudie, ndugu mgeni rasmi, vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutakosea na hatutafanya makosa. Tutashambulia kila kona ya Tanzania kuzisaka kura za CCM, kwa sababu tunaamini serikali thabiti, viongozi imara wanatoka sehemu moja tu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, nilikuwa nimejiandaa kusema maneno machache kabisa, lakini hamasa hii ya vijana inatufanya tuendelee. Lakini wewe ndio mgeni rasmi, naomba nielekee kuishia. Tutatafuta kura za CCM popote zinapopatikana kila kona ya Tanzania. Tutazilinda kura za CCM kwa wivu mkali sana. Lakini sisi kama vijana hatutakuwa nyuma. Wanasema raha ya ngoma uingie ndani uicheze, na raha ya maji ya dafu usiinywe kwenye glasi wala kwenye mrija, unywe kwenye dafu lenyewe. Sisi kama vijana pia tutashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Vijana tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali, tukianza mwaka huu na uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Vijana oye! Viva vijana, viva! Vijana asanteni, naomba nimalize. Naomba nimalize vijana. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunakula kiapo. Na kiapo chetu ndio hicho. Tutasaka kura, tutazilinda kura. Vijana tunakula kiapo, vijana oye! Vijana tunakula kiapo, tutazisaka kura zote za CCM, tutalinda kura zote za CCM, lakini na sisi kama vijana tutagombea nafasi mbalimbali kadri uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, tutagombea, na tunaamini chama kitatuteua na tutapeperusha bendera CCM kwenye chaguzi za mwaka huu. Baada ya kusema haya maneno machache, najua tutakuwa tuna nafasi ya kuongea kwa kina. Nikushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu, lakini zaidi ni kuhakikishia ushirikiano wa kutosha wewe na katibu mkuu wetu. Hakuna kupoa, hakuna kuboa, zege halilali, kazi iendelee. CCM oye! Vijana oye!
Penda mama chimbe shimo ajifukie. Mpenda mama chimbe shimo nasema so mpenda mama chimbe.
CCM oye! CCM oye! Mmemsikia katibu wenu mkuu wa vijana? Mnauona mwendo eh? Safari imeanza eh? Kwa heshima kubwa Nikuombe katibu mkuu wa wazazi, unajua ukiwa na gari bovu unahitaji kuwa na gari zima kwa ajili ya kuvuta gari bovu, si ndio? Sasa wazazi tunawapelekea gari nzima, gari mpya, iende kaburute, safari iendelee. Karibu Hapi.
Asante, asante sana. CCM oye! Vijana wa hamasa oye! Ningeomba tutulie kwa sababu muda sio mrefu hapa adhana itaita watu watakwenda kusali. Kwa hiyo tutumie kidogo. Ndugu yetu John Mongella, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, katibu wa organization kaka yangu na rafiki yangu Isa Usigavu, itikadi, uenezi na mafunzo Comrade Amos Makalla, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu, kaka yetu, mwenyeji wetu, pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Juma Simba Gaddafi, mzee wetu mwamba. Naomba nitambue uwepo wa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Comrade Jokate. Natambua uwepo wa viongozi wote wa chama mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa serikali, waheshimiwa wakuu wa wilaya wako hapa. Nimewaona mamea wetu wa manispaa mbalimbali za Dar es Salaam, rafiki zangu, ndugu zangu, hongereni sana. Waheshimiwa madiwani, boda boda, wajasiriamali na makundi yote. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wanaosema mama oye, punga mkono juu, waandishi wa habari. Dr. Nchimbi oye! Asanteni sana. Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Natambua tutakuja huko kwa wazazi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa. Lakini la pili, shukurani zangu za pekee ni kwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, naye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ilimpendeza akalichukua jina langu na kulipitisha katika vikao vya chama chetu ili niweze kumsaidia yeye na chama chetu na viongozi wetu wakuu, akiwemo Comrade katibu mkuu wetu katika jukumu la katibu mkuu wa wazazi taifa. Wazazi oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Wazazi ndio tunalea vijana, wazazi ndio tunalea, wazazi ndio tunalea wanawake. Hakuna wanawake na kina mama bila wazazi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kwa ujumla wake naweza kusema sisi tuna kazi ya kuandaa vijana, tuna kazi ya kuandaa chipukizi, tuna kazi ya kuwapika kina mama ili chama chetu cha Mapinduzi kiendelee kuwa bora na imara. Hapo vipi? Hapo vipi? Shukurani zangu za tatu naomba nizipeleke kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na halmashauri kuu yenyewe ya taifa kwa ujumla wake kwa kupitisha na kuridhia niweze kushika nafasi hii katika chama chetu. Kwangu ni fahari kubwa, lakini mimi sio mgeni. Nimetoka kwenye chama, Nikaazimwa serikalini, na sasa watoto wa mjini wanasema kisu kimerudi kwenye ala yake. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, niruhusu nitoe salamu za viongozi wa jumuiya yetu. Mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi Bwana Fadhili Maganya, mjumbe wa kamati kuu, na makamu mwenyekiti wetu mama yetu Dogo, wanawasalimia sana. Naomba mpokee salamu za viongozi wetu hao. Lakini siwezi kumsahau kwa shukurani na pongezi katibu mkuu wetu Comrade Dr. Emmanuel Nchimbi, mpiganaji, mwamba, mzee wa mikakati, kwa namna ambavyo ametupokea na maelekezo anayotupatia ya kwenda kufanya kazi. Tumpigie makofi katibu wetu mkuu. Sasa mgeni rasmi, mimi sina maneno mengi sana. La kwanza, utayari wangu wa kuitumikia nchi yetu na chama chetu hauna mashaka hata kidogo. Nataka niwahakikishie jumuiya ya wazazi na wana CCM wenzangu, niko tayari kwa mapambano, niko tayari kusaidiana na wenzangu, tumsaidie rais wetu, mwenyekiti wetu, katibu mkuu wetu, Chama cha Mapinduzi kipate ushindi wa kishindo. Hatuna kazi nyingine, na nyie mnajua shughuli ya wakubwa apelekwi mtoto. Chama cha Mapinduzi ndiyo chenye dhamana ya kuongoza nchi hii. Kwa hiyo tuko tayari kuweza kujenga chama chetu. La pili, Comrade Issa Usigavu amesema mahala ambapo kuna gari ambalo injini kidogo inahitaji msaada, huwezi kupeleka baskeli ikavute. Mimi ni waahidi jumuiya ya wazazi, tutakwenda kufanya kazi usiku na mchana. Tutakwenda kushirikiana na viongozi wote na watendaji kuhakikisha tunajenga jumuiya mpya ya wazazi ambayo itanakisi na kusadifu sura na uzuri wa chama chetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa jumuiya nyingine wajipange. Baba kama alikuwa usingizini sasa ameamka, kazi inaendelea. Lakini nafahamu ndugu mgeni rasmi, tunayo kazi kubwa mwaka huu 2024 na 2025. Kazi hiyo sio nyingine, ni ya kukiletea ushindi wa kishindo chama chetu. Kwa hiyo na mimi niko tayari kushirikiana na wenzangu na viongozi wetu kuhakikisha, kwa sababu unajua ndugu mgeni rasmi, sisi wachezaji tunaoingia dakika za majeruhi, kuna wenzetu walitangulia kina Usigavu kutengeneza mazingira, baadaye tunaingia kwenye sabu. Sasa mwenyekiti ni kama kocha, Dr. Samia ni kama vile kocha. Sasa anapopanga kikosi cha kwanza kinaweka msingi, baadaye akaangalia akaona mchezo huu unahitaji kiungo wa kuweza kutoa mipira, akamleta Dr. Nchimbi. Lakini baadaye akaona hii mechi haiishi, lazima tufanye super sub, tuingize viungo wengine, washambuliaji wengine. Sasa ogopa sana sabu ya dakika za majeruhi. Mara nyingi kocha anakuwa na mahesabu yake. Sasa mimi nataka niwahakikishie wana CCM wenzangu, tuko tayari kwa mapambano. Na wale jamaa wa upande wa pili ambao kazi yao ni kelele tu, Rais amewatengenezea mazingira mazuri, wanafanya mikutano, wanafanya shughuli zao, wamepewa ruzuku, lakini shukurani hawana. Na niliwasikia na wengine wanalalamika kwenye uchaguzi mdogo, mgeni rasmi, Wanasema ya kwamba mbona hawajatuachia? Ala, yaani CCM ifanye kazi ya kuwaachia kata kweli? Wasitegemee huruma. Uchaguzi ni kazi, na CCM malengo yetu ni kushika dola, na sisi tuko tayari kwa kazi ya kukiletea ushindi chama chetu. Kwa hiyo muda wa huruma ulishakwisha. Mikutano wote tunafanya, kujipanga wote tunajipanga, habari ya kubebwa haipo. Twende kwa wananchi tukatafute kura, twende kwa wananchi tukarejeshe heshima na kuongeza heshima ya ushindi wa chama chetu. Kwa hiyo ndugu katibu, naibu katibu mkuu, sisi tunaowasaidia tuko tayari, na niombe sasa nitumie fursa hii tena kumalizia kwa kusema uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Nani kama wazazi? Nani kama Dr. Samia? Kule nyuma sijasikia. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Nchimbi? Nani kama CCM? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! CCM oye! Mpo tumlete Makalla. Hii ndiyo super. CCM oye! Tunakule katibu mwenye msomi mwenye CPA. CCM oye! Tunakuleteeni katibu mwenezi msomi mwenye CPA ngazi ya chini akapanda madaraja mpaka katibu mkuu, mjumbe wa mweka hazina na waziri mkuu wa mikoa, mwana Simba. Watu wa Yanga msiwe na hofu kwenye na ubaguzi wa itikadi katika msingi wa michezo. Huyu ndiyo sub. Hii nini? Super sub. Hii ni kama sabu za Profesa Nabi, anatoka juu anakuja na goli lake. Niwahakikishie wale wapinzani waliokuwa wamejipanga kwa ajili ya kutukana, kukebehi, kuzodoa, kukejeli, waendelee na mpango wao. Tumewaletea mtu mweledi, msomi, mwenye kujielewa, na tunawahakikishia tutajibu hoja kwa hoja, hatutojibu hoja kwa matusi, na tuna uhakika wanachama watamuelewa. Chama chetu kitasonga mbele, ushindi wetu utafikia 90% kuelekea 100%. Hatuna hofu na ushindi wa chama chetu, tuna uhakika mgombea wetu na wagombea wetu ni bora kuwalinganisha na wagombea vyama vingine. Nina hakika kazi ya mwalimu wetu Amos Gabriel Makalla ni kuja kuwasomesha siasa safi za kistaarabu. Huyu ni mbobezi, mwana CCM kindakindaki. Karibu ndugu Makalla, karibu.
Imani na CCM, Chama Mapinduzi. Tuna imani na CCM, Chama Mapinduzi. Kweli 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 CCM. Kweli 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 CCM.
Paramio DJs. Paramio DJs.
CCM oye! Hamasa oye! Aya, aya, aya. Sasa sina mashaka hata kidogo na hamasa ya mkoa wa Dar es Salaam, mko juu sana. Na kwa maana hiyo tukiwa tunaelekea, naambiwa zimebaki dakika chache, naomba tuwe muwe na shamra, lakini msikatize katize sana ili tusonge. Mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa CCM Bara Comrade John Mongella, mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, waneki mlioko hapa wakiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu wa jumuiya Jokate Mwogelo, katibu mkuu wa vijana Ally Hapi, katibu mkuu wa wazazi, viongozi wote ambao mmetambulishwa katika mkutano huu, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, siku tumekuja kutambulishwa, mnatufahamu, lakini tumekuja kutambulishwa pekee kwa kuteuliwa nafasi za chama. Mimi kama katibu mwenezi na wenzangu ambao wametambulishwa umoja wa vijana, wazazi, lakini tunaye naibu katibu mkuu bara. Kwa hiyo tuko hapa. La kwanza niwaambie, mimi Amos Makalla nimerudi nyumbani. Nimerudi. Mna mashaka juu ya hilo? Mna mashaka na historia yangu? Kwa hiyo nimerudi nyumbani, na mara nyingi nilikuwa nawaeleza mimi nimetokana na CCM, sijapitia CCM. Nimetokana na CCM, sijapitia, na leo mnaamini nimerudi nyumbani nilikotoka. Haya. Kwa hiyo nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoonyesha kwangu na kunipa nafasi hii ya kuwa katibu wa uenezi, itikadi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Nimekulia katika chama hiki, lakini kikubwa nimefanya kazi katika sekretarieti nikiwa mweka hazina wa CCM, na sasa narudi kwa nafasi nyingine kwenye sekretarieti ile ile nikiwa katibu mwenezi. Kwa hiyo ndio maana nasema nimerudi nyumbani. Kwa hiyo nataka niseme leo asubuhi kabla sijaja hapa nimepokea mikoba kutoka kwa mdogo wangu Makonda, katibu mwenezi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Amenikabidhi ofisi, watumishi wa idara yake, na kabrasha alilonikabidhi hili hapa limejaa majukumu yote, kazi alizozifanya, Tunamshukuru kwa mchango wake aliofanya katika chama chetu na tunamtakia kila la heri katika nafasi aliyoipata ya ukuu wa mkoa. Sisi tutaendelea kumpa ushirikiano wa chama katika kazi zake, lakini pia ameingia katika rekodi za makatibu wenezi ambao wamekifanyia kazi Chama cha Mapinduzi. Tunaheshimu mchango wake, na mimi nitaanzia pale alipoishia kukisukuma, kukieneza chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaposema nimerudi nyumbani, naelewa majukumu ya katibu wa uenezi, itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Maana nasoma mitandaoni baadhi wananikumbusha majukumu, naambia nayaelewa, yako katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 107 kifungu cha pili A mpaka F yanaeleza majukumu ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Leo tuko hapa, mnatupokea. Sekretarieti yetu imeundwa, tunaye katibu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi, tunaye naibu katibu mkuu mpya, na mimi nikaongezewa pale. Tumemkuta na Gavu Hapi kaongezewa, wapo naibu wa kutoka Zanzibar, yuko anahusika na mambo ya nje, yuko Jokate. Nataka niwahakikishie timu imekamilika. Na uzuri wa sekretarieti hii tunajuana. Bosi wetu tunamheshimu kwa sababu yeye ametuongoza, ametutengeneza. Nilisema juzi, ingekuwa kuingia jeshini namba yake inasoma ya kwanza katika sekretarieti. Na Mongella naye hajapangwa pale kwa bahati mbaya, namba yake inasomeka namba 2 kutoka kwa Nchimbi. Na huyu Mongella ndio alikuja kusimamia uchaguzi wangu wakati nagombea uwenyekiti wa vijana kata ya Kawe. Namba inayofuata pia kwa Mongella na mimi nimo. Gavu kakiri mwenyewe kwamba na yeye nilipotoka akaingia. Unaona anavyotupanga mwenyekiti, na hao wadogo zetu wapo, wako nyuma yetu. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia tutafanya kazi kubwa iliyokusudiwa na chama chetu kwa weledi mkubwa na kwa uzoefu mkubwa tulionao kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi mkubwa. Nataka niwakumbushe wote tumekusanyika hapa, harakati za vyama vyovyote vya siasa, lengo la chama chetu, lengo la kwanza ni kushika dola. Kushika dola. Na kama lengo ni kushika dola, maana yake ni kuunda pia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa maana hiyo nataka niseme kama hilo ndio lengo la chama cha siasa kushika dola, maana yake dola hiyo inaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ukitaka ushinde vizuri uchaguzi mkuu, lazima upate ushindi mkubwa kwenye serikali za mitaa. Hilo halina mashaka kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa safu hii ya kuja kuongeza chachu, nataka niwahakikishie kazi yetu sasa ya secretariat tukiongozwa na katibu mkuu, tunarudi kwa wanachama wetu na wananchi wa kawaida chini.
Tunataka kuja kwa wananchi na wana CCM chini, na hayo ndo maandalizi. Mkituona huko, tutalala huko, tutapiga kambi, lazima kieleweke. Msingi wa chama chetu unaanzia chini kwa mabalozi, wajumbe wa mashina, kwenye tawi, kwenye kata. Sisi huku juu ni viongozi, ukienda mkoani kuna viongozi, ukienda wilayani kuna viongozi. Tunarudi kwenye msingi wa chama chetu huko chini kuandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na ushindi wa uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo hatuna kazi kubwa sana. Tunakuja kufanya maandalizi, tunakuja kuandaa umma, kuhamasisha wanachama wetu, wananchi wetu, wapenzi wa CCM huko mliko, ili tukichague chama chetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na lazima tupate ushindi na uchaguzi mkuu mwakani. Nayo kwa mwakani fomu ni moja, manake Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, uchaguzi ni kura, uchaguzi ni namba. Bila kuwa na wapenzi wa chama walioandaliwa huwezi kushinda uchaguzi, na ndio maana tunataka kuja huko tushindo. Lakini lingine, maandalizi hayo, hamasa tutakayoifanya huko, lakini pia kuja kueneza mazuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Rais Samia amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo haitokuwa na kazi kwetu kusema sana, kila Mtanzania anajua kazi aliyofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna watu wanaona kama kuna kitu labda haoni, tutamwonyesha barabara ile pale, taa zile pale, maji yale pale, kituo cha afya kile pale. Tutawaonyesha ili waweze kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa. Niwaombe wana CCM wa ngazi zote, pokeeni majukumu haya ya chama chenu ili tuweze kufanikisha uchaguzi. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake anayo nafasi ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi katika kupata ushindi. Ushirikiano, umoja, mshikamano ndio siri ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa, nimekaa hapa Dar es Salaam. Kwanza historia yangu, nimezaliwa hapa Ocean Road. Vijana wa Ocean Road. Nimekulia Kilwa Road, baba polisi, mama polisi. Kwa hiyo nyumbani hapa nimeanzia siasa kwenye tawi Kawe, kata Kawe, jimbo la Kawe. Mwenyekiti wangu yuko hapa. Mwenyekiti wa sasa hivi wa CCM Kinondoni alikuwa Magomeni, tunajuana. Kwa hiyo nilikaa hapa Dar es Salaam vizuri na vijana wa bodaboda, mamalishe na wenzetu wa Ushauri wangu, vijana wameeleza vizuri. Niwaombe makundi haya yote tuendelee kuyakumbatia, tufanye nayo kazi. Yote hawa. Kwa mfano Dar es Salaam nilivyotoka kulikuwa na makundi mawili ya bodaboda. Kuna shirikisho na wale wengine. Mimi nikaambia vyama vyenu kule, lakini hapa tufanye kazi mpate riziki. Ningeshauri serikali ya wilaya, mkoa, muwakumbatie vijana hawa wote kwa pamoja, mfanye nao kazi kwa pamoja. Hata Mwanza watanipokea kesho, nako wana furaha kwa sababu kulikuwa na makundi ya machinga ya vyama tofauti, lakini wote kwa pamoja tunafanya kazi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuyakumbatia makundi haya. CCM ibaki kuwa chama cha kimbilio cha wananchi wa Tanzania. Tuwasikilize kero zao. Chama cha Mapinduzi kisiache wajibu kwa serikali tu, hata sisi. Nilipokuwepo hapa nilikuwa namuona Mzee Mtemvu anawasikiliza watu.
Kila ngazi tusikilize, tusiachie serikali tu, tuwasikilize kwa sababu wanaamini Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, wanaamini Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio cha wananchi wa Tanzania. Tusiache wajibu huo, tuendelee kuufanya kwa nguvu za. Wakati namalizia niseme mwenyekiti wetu na rais wetu ameenzi, anatekeleza 4R. 4R amesema hapi. Mimi kama katibu mwenezi nawaalika tufanye siasa za kistaarabu. Tuko tayari kufanya siasa kwa kistaarabu. Tuko tayari kujibu kwa hoja. Tumejiandaa vya kutosha. Na katika eneo hili muamini mnaye katibu mwenezi, wala msiwe na wasiwasi. Niko tayari kwa mdahalo wa aina yoyote, kwa kujibu hoja, kukihami Chama cha Mapinduzi bila mashaka yoyote. Nataka kuambia upele umepata mkunaji. Upele umepata. Niko kwa ajili ya kufanya siasa za ustaarabu, siasa za maridhiano, mazuri, tushindane kwa hoja, kwa vioja, kwa hoja. Mimi niko tayari, ila kwa vioja sipo. Nitakuwa kwa hoja. Hoja hii tumefanya hivi, hoja hii tumefanya hivi, niko tayari katika hilo. Ndugu zangu, tunaye mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu John Mongella. Kabla watu hawajataka kwenda kusali, nimeminya kidogo dakika zangu ili nimpe yeye ambaye ndo mgeni rasmi. Nimefurahi sana kuwaona wote wazee wangu, nimewaona ambao tulifanya kazi vizuri, nimeona viongozi wote tuliofanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, madisi wote, mamea, na waahidi ushirikiano wa kutosha katika nafasi ya ukatibu mwenezi, wote kwa pamoja tukijenge chama chetu. Asanteni sana.